Wivu, tamaa ni vitu ambavyo vinaweza vikakufanya ukachelewa sana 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 kupokea muujiza wako kwa Mungu. Mtu unapiga magoti, unahitaji kwa Mungu, unahitaji kubarikiwa, lakini baada ya kumwomba Mungu akupe kile ambacho unastahili kupata, wengi wao anaomba lakini anafikiria kwamba Mungu, ninataka unibariki kama Mwalimu Mwakasege, ninahitaji unibariki kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mpendwa, Mungu ana baraka ya kukubariki wewe. Mungu hana baraka aliyompa Mwalimu Mwakasege kukupatia wewe. Mungu hana baraka ya Mchungaji Mtebe kukupatia wewe. Mungu hana baraka aliyompa Prophet Nicholas Suguye ya kukupa wewe. Mungu anayo yako. Baraka yako iko mlangoni. Lakini Mungu anachoshangaa ni kwamba unaomba, anapotaka baraka iko mlangoni, anapotaka kukupatia, anakuta macho yako yamemtazama Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Unamwomba Mungu anasema yes mwanangu, nakusikia, nahitaji nikupe kile ambacho kinastahili. Lakini akiangalia ndani ya moyo wako unawaza kuwa kama Mwalimu Mwakasege. Unaomba akubariki, lakini akiangalia ndani ya moyo wako unawaza kwamba Mungu, nataka unibariki kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mpendwa, Mungu anayo baraka ya kukubariki wewe. Mungu anacho alichokiandaa toka kwenye tumbo la mama yako. Mungu ana kitu cha kukupa kwa ajili yako. Mungu hana baraka ya Mwalimu Mwakasege kukupatia wewe. Mungu hana baraka aliyompa Prophet Nicholas kukupatia wewe. Unapoenda kwa Mungu, nenda kwa ujasiri. Nenda mwambie Mungu, ninahitaji unibariki kile ambacho uliniweka toka kwenye tumbo la mama yangu, kile ambacho ulikusudia kiwe katika maisha yangu ndicho ninachokihitaji Baba. Usiende mbele za Mungu kwa kutazama jirani kwamba jirani ana maisha mazuri, nahitaji kuwa kama yeye. Usiende kwa Mungu kumwangalia mtoto wa fulani, mtoto wa fulani anafanya kazi benki, nahitaji kuwa kama yeye. Usiende kwa Mungu kumwangalia Mama Angel, mbona ana magari matatu, nahitaji kuwa kama yeye. Hapana. Mungu hana baraka aliyombariki jirani yako kukupa wewe. Mungu hana baraka aliyombariki Pastor Myamba kukupa wewe. Mungu anacho cha kwako. Pengine wewe unang'ang'ania hicho, lakini Mungu ameandaa kikubwa kuliko Mwalimu Mwakasege. Pengine wewe unang'ang'ana na hicho, lakini Mungu ameweka kikubwa kuliko Prophet Nicholas. Au ukawa kama ni utumishi uko chini yake. Usiende kwa Mungu kwa kutazama wengine. Usiende kwa Mungu kwa kuweka moyo wa chuki. Usiende kwa Mungu kwa kuweka moyo wa hila. Unamwomba Mungu lakini moyoni mwako unawaza kwamba nataka kuwa kama fulani. Tena wengine anaweka kabisa chuki, anamnunia. Na inafikia mahali watu wamekuwa na tabia za kuvumisha hata uongo. Yaani yuko tayari hata amvumishie mtumishi mwingine uongo kwamba kafanya 1 2 3, lakini ni kwa sababu tu anatamani ile baraka aliyopewa yule mtumishi awe nayo yeye. Unapozaliwa toka kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikujua vyema. Alikuwekea unachostahili. Mungu hakupatii unachokihitaji. Mungu anakupatia kile kinachostahili. Baraka yako iko mlangoni. Badilisha fikra zako, badilisha uelewa wako, badilisha mtazamo wako na upokee muujiza wako. Acha kuomba kunungunika. Tena mwingine ananungunika kabisa. Mimi ninaomba mwaka wa 5 usibarikiwe. Lakini unaomba vipi? Mimi nina mwaka wa 6 ninaomba sibarikiwi au sipati. Jifikirie. Unapoenda kwa Mungu unatazama wapi? Unamtazama nani? Unamwangalia nani? Unamwangalia Mheshimiwa John Pombe Magufuli, unataka kuwa kama yeye? Unamwangalia Mwalimu Mwakasege, unatamani kuwa kama yeye? Mungu hana baraka ya huyo mtu kukupatia wewe. Mungu anayo ya kwako. Nyenyekea mbele za Mungu, jifunze kunyenyekea. Jifunze kunyenyekea. Mungu atakupatia. Maana amesema katika Waefeso 1 mstari wa 3, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa, lakini unaomba vipi mpendwa? Chuki, hila, wivu ndo vimejaa. Mtu natamani kuwa kama fulani. Hapana, no, no, no. Mungu hana alichompa huyo cha kukupa wewe. Mungu anacho chako. Jifunze kunyenyekea. Acha kuwa na moyo wa hila. Acha kuwa na moyo wa chuki. Mungu wetu sio wa hila. Mungu wetu sio wa chuki mpendwa. Mungu wetu ni wa upendo, ametubariki wote. Alitujua toka kwenye matumbo ya mama zetu, akatuwekea baraka inayostahili. Iweje uende kwa Mungu ukiwa na chuki? Iweje uende kwa Mungu ukiwa una tamaa, tena una hila? Kama wengine unakuta kabisa ana hila kabisa ya cheo. Ninatamani niimbe kama Rose Muhando, lakini Mungu hajakuwekea hicho. Pengine amekuwekea kuwa katibu wa kanisa, pengine amekuwekea kuwa mwinjilisti, pengine amekuwekea kuwa mchungaji, pengine kuwa daktari, lakini unang'ang'ania sehemu ambayo sio yako, unajicheleweshea muujiza wako. Badilisha mtazamo wako na uone baraka za Bwana katika maisha yako. Badilisha fikra zako. Jifunze kunyenyekea mbele za Mungu. Baraka zako ziko mlangoni, lakini kila Mungu anapotaka kukupatia anakuta macho yako yametazama sehemu nyingine. Kila Mungu anapotaka kukubariki anakuta macho yako yameangalia sehemu nyingine. Jifunze kunyenyekea. Mungu wetu ni wa upendo. Mungu wetu ni wa baraka. Mungu wetu ametubariki sote, hana upendeleo. Badilisha mtazamo wako, nyenyekea mbele za Mungu. Jifunze kuwa na amani na watu wote. Jifunze kuomba kwa usahihi. Muombe Mungu akuondolee roho ya chuki na maumivu na uchungu. Zingine hizo roho ni mwovu, anaweka makusudi ili kuchelewesha muujiza wako. Pengine kashaona kwamba utakuwa ni mtu fulani. Kwa hiyo anaweka moyo wa hila ili kukutenganisha na moyo wa Mungu wetu aliye juu. Kwa sababu Baba hawezi kukubariki ikiwa una hila moyoni mwako. Hawezi kukubariki akiona kabisa unatazama mtu mwingine, una chuki na mtu mwingine, unamsemea mabaya mtu mwingine. Badilisha mtazamo. Na kama unashindwa, muombe Mungu wetu, atakuondolea uchungu moyoni mwako na atakuonyesha njia sahihi. Kitu kingine cha kukubadilisha haraka, jifunze kusoma Biblia mara kwa mara. Omba Roho wa uelewa awe pamoja nawe kila wakati. Acha roho ya hila, nyenyekea.